Rafiki yako ananisumbua kila siku hadi nimemblock.
Nani huyo?
Obidan. Ananiambia buda tupatane tufanye kazi pamoja. Ananiambia wewe ukuja hapa kwa mtandao kwa John Cena ushinda hapo umenitusi eti navaa sijui unanisaidia boxer sijui eti unaniona IG matako yangu ikiwa imepalala alafu unaniita eti nikuje tufanye kazi na wewe pamoja aje. Eh? Ananiambia basi ongea na John Cena mkuje tupatane sisi wote alafu tuongee.
Umeacha uchawi?
Uchawi gani? Mimi sijai kuwa mchawi.
Si ulikuwa una join Freemason, Illuminati?
Labda hukuelewa stori yangu vizuri.
Najua walikuwa wanakuweka wamama wa Gulf wakakusaidia wakakuokoa. Saizi naona unavaa viatu.
Kwani sikuwa navaa viatu?
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida tu ni kama kawaida. Nawaambia kama huja subscribe, subscribe tufike 100K subscribers. Na si unajua kawaida tu ni kama kawaida, tunawapenda sana. Kama umesubscribe Mungu akubariki. Na make sure kama umewatch una like kidogo ndio video inasonga. Niko na kijana wa Rwanda anayekwenda kwa jina ni The City 250, ni 54 bro. Ama huko Rwanda kodi ya Rwanda ni gani?
Huko Rwanda ni 250.
Mbona useme The City 250?
Si mimi niko Kenya, siko Rwanda.
Uko Kenya na ukirudi kwenu juu tunapanga kukufukuza.
Ni 250 sasa. Na change hiyo ya hauna hiyo uwezo, mna hiyo uwezo.
Tunapanga kukufukuza urudi kwenu. Ni Mungu ako na uwezo. Sawa.
Hadi Uhuru mwenyewe hawezi nifukuza.
Na sasa ni tuanze hivi. Umeacha uchawi?
Uchawi gani? Mimi sijai kuwa mchawi.
Si ulikuwa una join Freemason, Illuminati?
Labda hukuelewa stori yangu vizuri.
Najua walikuwa wanakuweka wamama wa Gulf wakakusaidia wakakuokoa. Saizi naona unavaa viatu.
Kwani sikuwa navaa viatu? John Cena, wewe shida yako unachomanga sana.
Hizi unajua nilikuwa nataka amlike ndio tuone vitu navaa. Hizi
Hizi si watu wanajua ni zinaitwa hizi threads ni dhao mbili. Na hakuna kubageni.
watu waambie kabisa, waambie. Unajua wanadhani 150.
Wanajua. So
Mtu kama Obidan ajui.
director, hebu ambie. Waenda hapa kwa Google wa search. Hii ni kitu iko paka kwa Google.
Waambie jina no.
Zinaitwa hizi threads.
Spell.
Sijui.
Obidan unajua nadhani hizi ni 50 bob.
Unajua hiyo ni Obidan. Unajua Obidan sijui shida yake inakuanga nini. Anashindanga amechomea kila mtu, kila mtu, kila mtu.
Si kuchomea, Obidan yuko sawa.
Saa hizi ni 50 bob.
Hizi sio 50, amaanishi 50.
Saa hii najua tukimuita hapa tumuulize Obidan, hizi threads nimevaa ni how much? Atakwambia tu ni 30 bob.
Atakwambia ni 1500.
Hawezi kuambia ni 15.
50 na maanisha ni 1500.
To bet. To bet. To bet tuende tumtafute, tufiche kamera tumuulize uone.
So tuseme wamama wa Gulf wamekuchangia mpaka saizi unanunua vitu za 2K.
Acha kusema, acha mama, hakuna mama wa golf amenichangia.
So walikuwa wanasema ni mama wa Gulf wanakusaidia ndio utoke kwa Illuminati.
So John Cena, umeniita tuongelelee stori za kuchangiwa ama stori ya gani?
Watu mazee, hiyo waambie hiyo ni comedy, waambie ni comedy.
Hiyo ni part of comedy. Wewe ni comedian?
Waambie ni comedy tulikuwa tunapiga.
Wewe ni comedian?
Tuingie serious business.
Sawa, haya, niambie sasa.
Na sasa tuanze hilo serious sasa, comedy tuweke kando, si ndio? Nini trend yuko wapi?
Trend kwa shughuli zake.
Na maisha ikoje tangu ile siku ulikuwa na ulipatikana ya usiku umevaa nguo za kike?
Tangu hiyo siku niliteseka kitu kwa wiki moja hivi, after hapo nikasaidike, nikakuwa tu fiti, nikaombewa tu.
Na Mungu nani?
Mungu si Kamau.
Mungu si Mwangi.
Mungu si Mwangi. Mungu ni Mungu tu.
Mungu ni Mungu tu, sio ndio? Na hii bag naiona sana, unaekanga nini hapa ndani?
Hii bag hii iko tu na pesa.
Pesa. Kijana wa Rwanda. Waambie watu wa subscribe kwanza, waambie wa subscribe kwanza.
Usisahau kuambia yo, watu wangu wa nguvu kama kawa kama da, it's your boy Bezo Beats aka Shiny Boy aka kipenda niite kijana wa Rwanda.
Na kijana ako nyuma ya kamera, si unamtambua?
Namtambua sana huyo kijana. Ni kijana yangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ramonike.
Atingiki kama mlevi.
Atingiki bana, anakaa stand ya kamera. Si watu wamewatch hii video watuambie atingiki.
Atingiki akiharibu tu hivi.
Kwanza Lamnaik big up sana, unafanya kazi safi manze. Mimi kitu inanibamba na Lamnaik ni Kiswahili tu.
Huyo ni ki brother yake Ali, President Ali.
Eh?
President Ali.
Sema vizuri. Anaitwa nani?
Mohamed.
Oh, huyo mwenye anaitwa nani?
Hujui Presenter Ali umjui? Unajua Presenter Ali?
Anaitwa nani? Siku hizi. Oh, nimemjua.
Ah, hujui kwa Kenya vizuri. Ni nani?
Nimemjua. Huyo rafiki yake na Mungai Eve.
Eh. Sasa huyo ni brother yake.
Siku hizi bado anafanya content.
Uliza brother yake.
Oh, sasa nitakumuuliza hapo nyuma ya tent.
Eh, utamuuliza nje ya kamera. Sasa ni nini imetuleta hapa bro?
Haya, niambie sasa.
Juu umenitafuta sana.
I think rafiki yako ananisumbua kila siku hadi nimemblock.
Wewe uko na sijui uko na shida gani na Obida unajua? Nani huyo?
Obidan. Ananiambia buda tupatane tufanye kazi pamoja. Ananiambia wewe ukuja hapa kwa mtandao kwa John Cena ushinda hapo umenitusi eti navaa sijui unanisaidia boxer sijui eti unaniona IG matako yangu ikiwa imepalala alafu unaniita eti nikuje tufanye kazi na wewe pamoja aje. Eh? Ananiambia basi ongea na John Cena mkuje tupatane sisi wote alafu tuongee. Anambia mpaka namuuliza kama wewe ndio ulikuwa umemtuma kunichomea, ananiambia si wewe. Mimi nilikuwa nimekuwekea grudge. Hadi tulikuwa tupatane tu tumalizane na wewe. Juu nilikuwa nasema kama ni John Cena amekaa chini akasema acha nitumie ni crowd chase na jina ya City ndio nipate views
Ndio nijulikane.
sasa ndio ndo nilikuwa nimeweka kwa kichwa yangu.
Kwani sijulikani?
Juu 50 subscribers budo unasema hujulikani.
50 bob.
50K.
Yeah.
Unataka nimalizie na already nishasema. So mimi nikasema acha basi nikutafute wewe uniambie ni nini ilikuwa inaendelea. So ndio ukaniambia nikuje tupatane unipeleke kwake tuongee. Already si umeona niko na security, siko peke yangu. So ndio maana nimekuja.
Naona kuna security. Naona kuna security tight.
So wewe alikuwa amekwambia nini?
So yeah, unajua vile pia unipigia ukaniambia nikupeleke kwa Obidan, mimi siwezi kataa wajua. Na mimi nataka mkuwe marafiki wazuri, marafiki wa kupiga kazi pamoja.
Wanaume si watu wa kukosana manze kama wamama.
Wanaume si kama wewe ni mwanamke.
Si ndo nashangaa. Mimi si mwanamke. Hata kama nilivaa skati siku moja haikuwa kupenda kwangu.
Hiyo ilikuwa tu siku moja kwa kupenda kwako, lakini Mungu naye, omba Mungu sana bro.
Mungu naomba nayo kila siku kila saa.
Na hiyo kitu usijoin kabisa, usijaribu kudanganywa.
Ai, mimi siwezi. Kama ni pesa nitakula ile kidogo yenye napata, lakini si ya kuua watu.
Yenye unapata tu kwa YouTube ina hata ulipe nyumba tu ya rent iko sawa, si ndio?
Si ndio mimi nikilipa rent na nikule na nivae vizuri.
Na kule na wanawake iko sawa.
Ah, wanawake nao zi. I hate wanawake, wanawake ni waongo.
Yeah.
Yeah.
Waongo wanakudanganya, wanakula pesa yako wanamaliza.
Ai, mimi pesa yangu nayo watatoa wapi na sina.
Na si ndio?
Eh.
YouTube inalipa vizuri, uliacha loyalty test.
Ah, bado nafanya, bado nikipata cup ni venye watu wameachana huko mtaa kwetu.
Wanaogopa, wanajificha siku hizi.
Wameachana, bado tukipata sikii juzi kuna mtu nimepata wawili kwa garden fulani wakiwa wamekaa, nikauliza dem, naweza wafanyia interview tu kidogo ya 10 minutes hivi. Akaniambia interview ama sema reality test. Nikamwambia ni interview. Akaniambia nyinyi tunawajua, tunajua chenye unafanyanga.
Unaharibu, unavunja ndoa.
Unavunja ndoa za watu. Sisi hatupendani. Na sasa hiyo wameshikana mikono, nikasema we sawa tu, tukaamua tu kupiga content zingine juu watu hawataki kusanitiziwa.
Unataka saizi, so una maana kuwa unamaanisha mwenye anafanya loyalty test saizi si real na ana script. Yeyote tu mwenye anafanya.
Kuna watu wana script lakini sitataja majina yao.
Sitaki kutaja majina. So mwenye anafanya ana script.
Wengi wao.
Yeah. Hebu tuambie mwenye anafanya real. Hakuna.
Sijakuja hapa kupea credit mtu.
Hakuna.
Sijasema hakuna.
Unajua sasa mimi kama mtu kama mimi ilifika sehemu na nikaacha kufanya, si ndio? Si eti hawako watu wako wa kufanyiwa, lakini saizi hawakubali. Maybe kama wakipata mtu anataka mscript ndiye ajulikane. Mimi sitaki vitu za kuscript.
Basi hiyo hadi mimi nakataa. Kuna watu wengi wananipigia, wananitext, si tuweke kwa kipindi. Ambaye mimi sinanga vipindi. Mimi vitu zangu ni lini.
Legit.
Hadi niko na kijana yangu pale Egerton University, ananipigia kazi huko, anapiga rate test huko kwa university. Sasa mimi na upload kwangu. Anaitwa Njoros Kids, kwanza big up sana kwa Njoros Kids.
Na umenikumbusha bro. Kuna jamangu kutoka Kitale anaitwa Danimo Classic mazee, kimbia msubscribe kwa YouTube yake. Saizi anapiga pranks. Kuna pranks zenye anapiga inaitwa Cucumber pranks.
Hiyo nimemuona ukishare link zake kwa community yako I think.
Huyo ni kijana wangu. So ukiona tu hivi pia we share.
Na lazima. Mimi by the way niko hapa kwa kusupport watu.
Ne, au sio?
Na wewe naonangu unapush watu wengi sana hapo kwa community yako. Na hiyo kitu najua by the way tunafanyanga, si watu wengi wanafanyanga hiyo kitu.
Wengine wanaomba tu pesa mingi.
Wengine unaambia mtu anakwambia ati nakutumia link yangu uniwekee kwa community yako.
Yaani unaitisha mtu do. Unaitisha mtu do za nini manze? Hakuna subscribers umenunua? Ni God tu ameleta. Watu umetumia data lakini kusubscribe haitumii 5 MBs.
Umetumia data, umetumia data.
Zikiwa mingi ni 2 MBs ama 1 MBs.
So
Mbona uitishe watu 5K ama 10?
tukiendelea kuwatch hivi, like na subscribe, si na ukisikia ucomment mazee. So mimi nataka nikupeleke kwa Obidan.
Haina noma, mimi niko ready kupatana naye.
Muongee naye, tuongee kimwanaume, mambo ikuwe solve, mambo ikuwe fresh tena sana, ni ikuwe smart.
Kuwe fresh barida.
Fresh baridi.
Barida si baridi.
Sawa, acha nimpigie tufike tuone.
Sawa. Sawa.
So mazee, kimbia kwa City 254, you subscribe. Lamonike TV, you subscribe. Kuna kijana anaitwa Danmo Classic, you subscribe. Na kijana mmoja kutoka Mombasani, Yampa 254. Yampa ni YAMPA 254, to subscribe.